Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na Jane Miso.
Yep. Mm.
Kama ambavyo tunafahamu kwamba bwana huyu Harmonize bwana anataka kufanya remix ya Omoyo, au sio?
Mm.
Wimbo wa Omoyo ambao aliufanya huyu mama takriban miaka kadhaa zilizopita.
Yep.
So Harmonize alitokea kuupenda sana, ni wimbo wa gospel, na Harmonize akasema bwana lazima ufanyie remix.
Sawa.
Na juzi hapa tuweza kuona jinsi ambavyo alijaribu kumwataki Goodluck baada ya kuonekana kama jamaa hasapoti.
Sawa. Mm.
Jamaa hasapoti kila ambacho Harmonize anataka kukifanya.
Sawa.
Harmonize akawa amewaka kweli kweli, nadhani hiyo story yote tulileta hapa.
Sawa.
Na sasa hivi bwana, inavyoonekana jamaa alitake action. Naona tayari wameshakutana na huyu mama. Sasa kwanza kama kawaida, huyu mama ameanza kwanza kwa kumwombea Harmonize na kuomba kwa ajili ya wimbo ambao wanaenda kuufanya.
Mm. Maombi. Sawa.
Ni kitu kizuri kumtanguliza Mungu kwenye kila kitu ambacho unaenda kukifanya.
Sana sana. Kila kazi. Mm.
Ndio maana hata Mondi pamoja na watu wengine wanasema ili kufanikiwa katika maisha, kwenye chochote ambacho unakifanya, hakikisha Mungu kwanza,
Sawa. Unamweka mbele.
then kila kitu kingine kinafuata.
Sawa.
Sasa hapa kwanza wameanza na sala. Hebu tusikilize hapo wakiwa wanamuomba Mwenyezi Mungu.
Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele zako mchana hii ya leo. Ninamleta Harmonize, ninamleta Rajabu mbele zako. Mimi pamoja na Rajabu tumekutanisha vipawa vyetu ambavyo wewe Mungu ndio umetupa sisi. Hakuna mwanadamu yeyote aliyetupa vipawa hivi isipokuwa ni wewe Mungu ndio umetupa. Na sisi Mungu tunakuja mbele zako kwa shukurani sana, kwa sababu wewe Mungu unavyofanya sio kama wanadamu wanavyofanya kabisa, na mawazo yako Mungu yako juu, sio kama wanadamu wanavyowaza. Na sisi tumeamua kutumia vipawa vyetu ulivyotupatia kwa ajili ya kukutukuza wewe Mungu wetu. Na mkabidhi Rajabu mbele zako, na mkabidhi mikononi mwako. Rajabu, na kuweka wakfu mbele za Mungu. Mungu akakutendee mema, Mungu akakufanye kuwa nyota, ukang'ae sana. Kila adui atakayesimama mbele yako akapigwe. Neno la Mungu limesema watachimba shimo ili udumbukie, watadumbukia wao.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia Harmonize bwana hapo mwishoni mwishoni akakoa kidogo.
Mm. Mm. Kwenye katikati ya sala mwamba akapewa kikohozi. Mm.
Sasa hilo swala watu wamelichukulia madani.
Mm.
Kila mmoja anazungumza lake.
Umechukulia kama vile hivi hivi hapo ni kwamba mwamba alikuwa amebana na kikohozi kweli au alikuwa ni swaga yake kwamba kwa kila video mimi nishasema kwamba kila video lazima mimi, kwa sababu naomba msamaha kwa jamani, ile video sikukohoa, kwa video yote itakayofuata lazima nikohoe.
Yeah. Kwamba aka ni kavido kanaenda mjini.
Kwa hiyo huenda kwa maana yake ni dalili mojawapo kwenye hii video, kwenye kwaya hii, huenda pia harmonize kufanya hivyo ni kumwaminisha kwamba mama aga mimi na kikohozi, nasumbuliwa na kikohozi. Kwa hiyo hata kwenye video ukiona kwamba yao yao usi kwamba sasa hiki nini kikohozi tena, si tayari mama kiache tu kifanye kazi.
Usikate.
Usikisumbue, usiweweseke. Kwa hiyo ni kama vile anampa alert ya kwamba mama nikikohoa kwenye video usishtuke. Kwa hiyo maana kwenye maombi kama unaweza kukohoa, kwa hiyo hata kwenye video mama, kabla sijaimba kipande changu lazima nitakohoa.
Huyu hapa kaja akasema kwamba jamani, amekohoa muda wa maombi, mmemsikia?
Yeah, she
Sasa kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Rajabu anaheka heka, hana tofauti na Mwari Kigego.
okay, Mwali Kigego ndo.
Sijui. Yawa mwingine akaja akasema kwamba tukisali huwa tunavua kofia kwa heshima. Konde hujafanya vizuri kaka. Huyu hapa akaja akasema kwamba kwa sisi Waislamu waga tunavaa tu, haina shida. Huyu mwingine akaja akasema kwamba huyo sio Muislamu, kwa hajui, muelimishe kwamba Waislamu waga tunavaa tu muda wa swala, haina shida.
Okay.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba eti limekohoa, yani hapo kidogo tu limalizio yao yao.
Hapo mama angejua kwamba hapa sina mtu. Siwezi kufanya remix na wewe. Kwa hapo kwenye kikohozi sasa, kama labda mwanangu alikuwa amepaliwa Kwa hiyo amekohoa tu kwa sababu, lakini sasa malize yao yao afu jeshi. Watu wataitengenezea hiyo, wataiendeleza pale. Yaani za kakohoa. Si nini bwana? Yao yao. Jeshi.
Sasa kwamba kuna watu wana vituko sana hapa duniani, kwa sababu kwamba alafu aseme jeshi. Mwingine akaja akasema kwamba ila Rajabu anaombewa yeye anakohoa jamani. Mwingine anasema kwamba kaishia hapo hapo hajapiga yao yao.
Harmonize bana ni hatari sana.
Sasa kwamba kwa hiyo mlinzi analinda nini hapo wakati yupo mikono salama salimini, au anaogopa asije kuchukuliwa na Bwana Yesu lini? Mwingine anasema kwamba da, mwingine anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Alafu kamalizia yao yao kimoyo moyo.
Lazima nakuta ameunga ni watakapiga jeshi ndani kwa ndani.
Uliona kuna kajamaa kingine kamesimama pembeni kalikuwa kanajizuia kwamba jeshi leo.
Alikuwa anataka kucheka mshikaji. Jeshi kabisa. Sala alivyokaa nani Biliana alivyokaa pale anavyomwangalia mpenzi wake yani. Yaani haamini hivi ndo jeshi naye mjua kweli. Yaani kaambia anazuba fulani hivi anamwangalia ni huyu ni jeshi naye mjua kweli leo yuko hivi.
Mzee wa yao yao.
Yao yao kweli leo ndo. Lakini kwa Mwenyezi Mungu lazima tulie.
Yeah.
Kwa Mwenyezi Mungu unafanya ibada hapo, mtu unaombewa, lazima uwe na heshima. Kwa hiyo hapo walikuwa location au walikuwa wapi yani sijui itakuwa labda location.
Sijui alikuwa wapi hapo.
Wanajiandaa kwa ajili ya kushoot.
Ila sema Brianna ana heshima.
Ya akatulia sana. Unajua japokuwa ni mama anabonga Kiswahili nini, anasema si hapo naongea lakini si mume wangu anataka kufanywa nini? Si yani si anawaza vitu gani hapo? Unajua Biliana alikuwa anafikiria nini? Anafanywa nini hapa?
Sijui hata nini. Sijui anaongea nini.
Anafanya nini? Kwa sababu
Lakini sana anajua duniani yote, dunia yote inajua kwamba hii hapa Bwana yuko anaomba Mungu.
je kama yeye anajua jeshi ni Muislamu afu Waislamu watufanyage hivi.
Amna sana anaambia huyu ni Mkristo.
Kwa ananiombea.
Aombewi, yuko anaomba kwa ajili ya wimbo.
Sawa.
Na kumwombea Harmonize kidogo.
Hapo sasa baada hapo ndo atamuelewesha sasa kwamba niko hapa hivi nilikuwa naombewa.
Yaani mwenyewe hata kabla ya kwenda hapo hivi ameshaeleweshwa kwamba bwana hawa ni watu wa Mungu. Kwa hiyo tukifika pale jaribu kuwa mtulivu na nini na nini. Tutasali tutamaliza.
Ile mshikaji uvumilivu kidogo mshinde, kidogo acheke.
Nani?
Yule mshikaji mwingine anakuta anamjua jeshi yani alivyo, alafu leo hii mwamba akatulia asema huyu jamaa au alikuwa ameshaambia mimi akishaanza kuniambia mimi nitakohoa.
Huyu mshikaji mwingine anamjua.
Kwa hiyo mbona mshikaji alikuwa anataka anasikilizia kama ngoja sikie nje msikie atafanya nini mshikaji jeshi.
Alikuwa anazuia kikozi. Imeingia saa kwamba huyu jamaa ana heka heka sana. Kwa sababu kwamba brother Rajabu hana gabaya kabisa yao yao. Umeingia saa kwamba afu ni Rajabu sio Rajabu jamani. Sasa kwamba huyu kikozi muda wa kusali jamani tena. Sasa kaka Rajabu. Ewe sasa kwamba unaweza ukadhani kukohoa ni staili yake, kumbe kaka wa watu ana TB. Huyu ni cheka na madenge.
Okay, kama zakawa mkaisa labda ni style kumbe tayari ameshapata madhara.
Ana TB.